Majambazi wawili wamekamatwa na bunduki 23 kupatikana katika kaunti ya Samburu na Turkana kufuatia operesheni inayoendelea kuwafurusha majambazi katika mkoa wa Bonde la Ufa. Mkuu wa usalama mkoa wa Rift Valley Abdi Hassan amethibitisha taarifa hizo. Cecilia Lubanga na maelezo zaidi.
Mkuu wa usalama mkoa wa Rift Valley Abdi Hassan akizungumza na wanahabari siku ya Alhamisi amethibitisha kuwa maafisa wa polisi wamejiandaa kwa zoezi la kurejesha amani mkoa huo baada ya makataa ya siku 3 kukamilika. Na kwenye msako unaoendelea, majambazi wawili wamekamatwa na bunduki 23 kupatikana katika kaunti za Samburu na Turkana.
Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. We are giving them an opportunity to surrender voluntarily, not to force the government to go into the other phase, which may not be palatable to them. So we are still appealing to them that there is time for them to surrender voluntarily.
Hassan amehakikisha kuwa mipango yote imewekwa ili kurejesha amani maeneo hayo, huku akieleza kuwa kukamatwa kwa majambazi hao na bunduki hizo kunajiri baada ya mashambulizi kati ya maafisa wa polisi na majambazi hao.
My appeal to the people in that region is to ask them to collaborate, to support the government agencies within those areas in terms of maintenance of law and order, to restore normalcy and to bring back security so that socio-economic development programs can progress.
Operesheni hiyo inayoendeshwa na maafisa wa polisi wa kikosi cha jeshi la Kenya ilianzishwa wiki jana baada ya mashambulizi ya mara kwa mara ya wizi wa mifugo kuripotiwa kila mara na hadi kupelekea vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.